Ni Countdown, Mr. Countdown, my brother from another mother. Bwana MC Pilipili kutokea Dodoma. Ding. Bwana umetisha sana. Shemeji yangu mwenyewe.
Hatari.
Niko na Emmanuel Matias na mrembo wetu anaitwa Philomena Tadei
Emmanuel Matias. No.
Yes.
Yeah.
ambaye ndo shemeji yetu kwa MC Pilipili.
No.
MC Pilipili baada ya kupita kote. Tulizo la moyo ni hili.
Hapo ndo Ubungo yani.
Ubungo.
Unajua kuna wengine walikuwa ndo vituo vya vijijini, Kimara wapi,
Sui Kimara, sui Mbezi nini na nini. Hasa umefika Ubungo kwenye jiji lenyewe.
Sasa watu wa Ubungo pale ba. Unajua hapo mwenye mikono hatari.
Noma sana. Bana nimefurahi sana kuwa na nyinyi wote.
Bwana asante sana, sisi tumefurahi bwana.
Asante.
Asanteni kwa kunipa heshima ambayo umenipa. Najua hamjatokea kwenye interview nyingine mkiwa kama hivi, lakini nashukuru sana bana.
Yeah.
Mmetisha sana.
Yeah, ni kweli.
Asante.
Huu ni mwezi wa mapenzi mubashara. Februari yenyewe.
Mwezi wetu.
I say, hongereni.
Bwana asante sana mzee.
Asante.
Najua mmekuwa gumzo baada ya MC Pilipili kulia pale na nini. Bado umekuwa star. Imetrend vibaya.
Hatari.
Tumetuni mpaka Nigeria.
Hapa Nigeria.
Mpaka Nigeria, mpaka Ghana. Hapo kuna watu bwana, ndio maana kwamba Insta bwana watakuwa waongo wengi.
Acha bwana.
Yaani kuna mtu ana comment kabisa bwana, yes I know this guy. I usually see him in Kaduma. In Nigeria.
Acha.
Wanasema kwa kawaida wanaonaga Kaduma huko Nigeria.
Bana. Ile ilikuwa noma.
Na ile fresh tu.
Kwanza kabla ya kufika kwenye kulia, mlikutana vipi nyinyi?
Yeah.
Ah ah.
Vipi waelezee?
Nani alimwanza mwenzake? Nani aliweka pozi?
Ah ah.
Nani aliweka ugumu?
Mwanzaji najulikana.
Aliyekaza? Maana siku hizi.
Aliyekaza, of course aliyekaza ni yeye kwanza. Kwa sababu unajua tulivyokutana, tulikutana kwenye harusi.
Harusi. Wewe ni MC lakini.
Yeah, unajua mimi kabla yeah, mimi ni MC. Na miaka kati unajua naanza kujiuliza na nini na nini hapa na pale na nini. Anasema bwana, mke wako anaweza kuwa kwenye mazingira yako. Kwa hiyo siku hiyo nimetoka, ila siku hiyo nilikuwa na furaha sana. Yaani most nakumbuka, unajua ilikuwa ndo muda mchache kabla sijaichukua gari yangu ya BMW. Kwa hiyo baada ya kuichukua, yani siku hiyo nakumbuka ilikuwa kati ya sherehe ya kwanza kwenda na BM. Kwa hiyo kuanzia saa 10 na yani natoka zangu Mbezi Beach naenda kule kuanzia saa 10.
Bwana.
Nimepiga koti langu fulani la blue fresh, naweka muziki mzito nini fresh, naendesha niko mwenyewe naimba kwa sauti. Yani I was very happy yani ile siku. Namzuka sana, nimeenda nimeingia. Sasa nilipofika katika hiyo harusi, ilikuwa kumbe ni ya anko wake. Ya anko wake pamoja na auntie. Auntie Anifa na Mike. Jamaa alikuwa anaitwa Mike Lwangisa.
Arifa na Mike ya.
Kabla nini nini walikuwa wananicheki nini shu. Sasa mimi kuingia pale, hao walikuwa ni mamaids. Na unajua sisi of course kwa maharusi ambao tunakopa na ma MC wengi. Uaga mamaids, yani unaona mamaids hivi, unaweza ile binadamu tu ile, na ile hali ya wewe unakuwa ni mwanaume yani unaona mamaids pale unawaangalia, unaweza ukaangalia ukakemea pepo pale, lakini ukayumba kidogo, wakawa wanakuja mamaids. Sasa mamaids walikuwa kwenye gari pale, wale wenzake waka oh my gosh, Pilipili nini. Sasa baby yeye anasema wao alikaza eti hao mimi, nilikuwa na pilipili nini bwana?
Ashoboki.
Si ya kumuona. Ikawa kama nani? Kama mashabiki wetu wa Tanzania. Mashabiki wetu wa Tanzania anakuelewa, anakukubali, unakutana naye Mlimani City. Anakuwa pilipili, ila ni mfuate mimi naonekana na shobo. Simshangai wala nini.
Unakaza.
Hata mbaba kama akikuita utasikia mwanangu anakupenda sana. Wakati yeye mwenyewe.
Kweli kweli.
Kwa hiyo hivyo akanyuti pale. Akajifanya yeye ashoboka nini. Ila mimi kwa sababu ile of course ilikuwa mrefu, kwa mrefu ameenda hewani nini. Umeona afu rangi nini. Afu ana ubinadamu wake, unaona binadamu. Kaona mtoto huyu. Naam. Pale wale wakaja nini na mimi nikajifanya ile kwamba sionekani zile oh my gosh, sasa nikasalimia salimia tu pale nini, alafu nikaenda ndani. Nikaja kuuliza mnaingia na wimbo gani? Wakaniambia wimbo. Wimbo gani, wimbo gani ule baby?
Ah ah, sikumbuki.
Na pale wimbo wao nini? Nikawa mle ndani wakaanza kuingia. So of course kwenye harusi of course wenyewe ndio wanakuwa kwanza ma maids. Waingia na wimbo wa kwanza nini kucheki sasa huyu kawazidi wenzake urefu fulani hivi. Kwa hiyo ukiwaangalia una spot kwanza, yeye unamspot, amemspot hivi akamwangalia. Kuna mtoto binadamu huyu, hebu leo kabla sherehe haijaisha leo, inabidi hali fulani. Kama lakini unaona yani alianza kunivutia, anza anaingia nini anacheza, unamwona anapatia tu hata akikosea. Wakafika hadi mbele. Wakafika hadi pale mbele nini?
Nikawapanga nini, ikawa wakiwa wanacheza hata wale mamaids wanaume kwa labda mamaids wanaume, mamaids wanawake. Mimi nakuwa na mind sana mtu anakuja kucheza na huyu yani. Naona kama huyu mchizi vipi huyu? Huyu mbona anasogea pale karibu na moja hadi nikamsimamisha DJ nini, mimi nikafanya nacheza naye. Na walivyoenda huyo anko wake huyo Lwangisa nikamfuata. Tufika muda fulani huo naulizaga ni maharusi mmekutana wapi nini? Nikamwambia bwana harusi wa Mike, nikamwambia bwana Mike, wewe huyo auntie Hanifa ulimuona wapi for the first time? Akasema bwana, mimi kwa mara ya kwanza huyu auntie yenu bwana alipita kazini kwangu. Kwa hiyo ulivyomuona tu pale kazini kwako, yani roho ikadunda, roho ya bwana akanisukuma. Nikamwambia bwana, huyo roho ya bwana mbona kama ndo ananisukuma mimi, kwa sababu mimi mwenyewe na mimi nipo kazini kwangu. Hapo kuna mtoto mmoja hapa ambaye ni anko wako. Sasa muda huo jamaa kwenye utambulisho alimtambulisha mama yake na baby. Akamtambulisha pale na akasema bwana huyu anaitwa Margaret ni dada yangu hivi na hivi nini, na huyu ndo wa kwanza akatuletea anko. Umeona yeye anko huyu hapa akamsimamisha Philomena.
Okay.
Philomena akasema mama, nikamwangalia nikajua anaitwa Philomena. Alafu mama yake mzazi ndo yule. Nikachifanya sawa. Kwa hiyo wakati jamaa namuuliza aliposema bwana anti, mimi nilimuona huyu anti yenu kazini. Nikamwambia bwana roho bwana na mimi hapa hapa nikiwa kazini. Na mimi mbona kama kanitembelea mimi hapa hapa nikiwa kazini.
Hapo unasema kwenye mic.
Kwenye mic yani. Na hiyo clip ninayo, nakutupia hiyo clip.
Ehe.
Kasema hapa hapa na mimi nipo kazini, ila mimi kuna mtoto nimemuona afu moyo wangu umeyumba. Sasa sema hivi mimi nikajua sasa huyu baby nilikuwa namcheki day one, nikajua huyu anaweza kuwa sister du, ukamfuata akakataa kuinuka. Unajua uko unafanya kama comedy ya kumfuata neno na pale. Hapa akakataa kuinuka au kaenda hadi pale, kumbe labda kuna mchizi ambaye ndo mtu wake yupo naye pale.
Ndio yuko naye.
Unajua inaweza kama yeyusho.
Kabisa.
Nikasema sasa hapa mtu huyu ambaye hawezi kumbishia mama yake mzazi.
Ehe.
Nikasema sasa hapa nimvae mama yake mzazi. Kabisa sasa mimi bwana kanisukuma kwa mtoto mmoja, anko wako umeona nimemuelewa sasa. Mimi nasema hivi, naomba nimuombe mama yake mzazi aniitie mwanae. Nikamfuata. Mama akacheka.
Bwana.
Alikuwa amesuka ndogo ndogo. Nikamwambia, mama mkwe mwenyewe amefurahi, anaona roho bwana. Nikamwambia sasa mama mkwe, mimi naomba niitie mtoto wako mara moja. Aje hapa mbele. Mama yake akamwita Philomena, unaitwa? Nikaja hawezi kuzingua.
Ehe.
Mtoto akaja hadi pale mbele.
Bwana.
Sasa mimi nipanga kumzingua, lakini alivyokuja yani nikaona kama nimekuwa overwhelmed yani. Alipofika pale mbele, nimeenda naye mbele, nimesimama naye hivi, mimi naonekana kafupi. Afia anaonekana hivi yani kama tuko mbuga za wanyama, kama twiga hivi yuko na nyani. Yule kadogo dogo hapo. Basi nilipofika naye mbele pale nikamwambia jamani, Philomena want to say something. Wakati mimi ndio nitakuwa niseme kitu, Philomena want to say something, naye akawa anacheka tu. Umeona yeye mwisho akasema thank you. Umeona akashukuru. Kwa hiyo nikamwambia bwana, mimi nimefurahi watu, akubali huyo, huyo mchukue, si nini.
Hapo watu asilimia kubwa walikuwa wanajua ni utani ama ukweli?
Wanajua ni utani. Wanajua ni utani. Kwa hiyo mimi nikamrudisha. Alivyorudi nikaanza sasa technique. Kwa sababu watu sitaki wajue kama nimeyumba kweli. Kwa hiyo naanza technique, nachukuaje namba?
Philo, wewe ulikuwa umeelewa chochote mpaka hapo? Yaani mpaka kwanza wakati mnaonana mara ya kwanza ulielewa chochote mpaka anakuita?
Mi no, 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 sikuelewa chochote. Kwanza mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namsikia kwa mbali niseme. Nilikuwa mtu simfuatilii kwenye mitandao, hata kumfollow nilikuwa sijamfollow.
Ndio maana ukaamua usishoboke.
Yaani sielewi, yani sioni kitu cha nani.
Ehe.
Yaani sikuona hivyo. Sema wale wenzangu watanisamee, lakini ndo wale walikuwa wako na kusikia.
Kwa hiyo ulikuwa hujawahi kunisikia kabisa? Baby, hujawahi kusikia kweli au haya? Unajua haya anajifanya, yaani anajifanya kama hajawahi kunisikia hata mara moja.
Ngoja ni hivi. Ilikuwa hivi. Nilikuwa nakusema huyu mchekeshaji.
Ah.
Nakumbuka video yako ya kwanza niliona ulikuwa umeenda Marekani, ndio ukawa unatania nikaangalia kidogo, then nikaiacha.
Yeah. Unaona haya shughuli zangu nilizofanya za Mtwara sijaonekana.
Zionekana.
Kwa hiyo nyingine nilikuja kuona, niliona posti fulani amepata ajali.
Yeah.
Nikaangalia ile ajali, nikasema huyu atakuwa amekufa huyu. Then nikapotezea, sikufuatilia ni kuona ameendeleaje. Kwa hiyo hata hiyo siku huyu ndo mwenyewe unajua zile shughuli mimi sinaga sasa, wale wadada wanachangamka pale, mimi nikaa niko cool. Sasa tunaingia ndo akawa ananiangalia macho fulani hivi. Mimi nikaa nampotezea, sina nilia.
Lakini ulikuwa hujaelewa chochote.
Sijaelewa. Kwanza mimi najua ni comedian, kwa hiyo nikaona tu ananichekesha. Nilikuwa sijamuelewa. Yaani simuelewi. Naona tu amefanya tu comedy tucheke. Basi so far hata tulivyoendelea nikawa nawashukuru ni comedy.
Hata akiniambia unakuta mke wangu umemkaja, mimi nacheka, tunaona anafanya tu comedy.
Alipokuita pale mbele. Mpaka amekuita pale mbele ukuelewa, ulikuwa unajua ni utani.
Nilikuwa najua utani.
Okay, sawa. Hapo hapo pause. Namba ulichukuaje?
Bwana, kuna mchizi wangu mmoja anaitwa Jose. Akawa kama msaidizi wangu, kama personal assistant, nikamwambia Jose, nimemuelewa. Sasa unajua ni yule mwana ambaye unakuwa naye ni Mose, unapoelewa hivi yani kwa cheki hivyo mtoto kama umemuelewa hivyo, unamtuma yule, unajifanya wewe ukienda pale watu wanaanza kwa nani macho macho. Sasa nikasema huyu mtoto nikienda di pale, alafu nikaanza namba zikaanza 07, watu wataniangalia tuna huyu jamaa huyu kumbe alivyoita pale kwa anamaanisha haifahamu, watu wasione kama nilikuwa. Kwa hiyo nikamtuma huyo Jose, kama Jose wewe nenda, nenda mtoto alafu chukua namba yake. Mwambie tu bwana MC anaomba namba. Basi nikaa kwenye kucheza ile nilifanya maratania, yule nani ndo akaenda akachukua. Hivi alikuja kwamba kwa straight, umwambie nitakupa baadaye.
Kwanza aliniambia Ima naomba namba. Nikasema Ima ndo nani? Nilikuwa sijui jina kama ni Ima. Ima ndo nani? Ima naomba namba. Nikamwambia Ima ndo nani? Akaniambia MC pale. Na mimi nikaonekana nisitoe kirahisi, nikamwambia nitakupa baadaye, niko busy. Nikampotezea mara ya kwanza. Kwa baadaye ikaenda ikaenda akanifuata tena. Anaomba mshikaji sijui na nini. Nikasema mimi mwenyewe nitakuletea namba wala usinanilie. Sababu alikuwa nimekaa na wazazi na nini, nilikuwa so yani hivyo. Kwa hiyo nikasema nitampa atulie tu. Yeah. Kwa baadaye baada ya sherehe kabla kuisha ndo akaja nikampa.
Yeye mwenyewe nani?
Yule rafiki yake Jose.
Jose.
Ndo nikampa namba.
Okay. Na wewe hapo baadaye hisia zilikuwa zishaanza kukuchukua ama ulikuwa bado?
No, wala hakuna hisia. Mi kumpa mtu namba it's nothing. Mtu namba hawezi kuniua. Nikikupa namba yangu wala hawezi kunifanya kitu chochote.
Lakini mpaka umpe mtu namba umeridhia.
Yeah.
Yani
Yani sio kila mtu.
Of course.
Na wewe lazima kuna utayari fulani ulikuwa.
Yes, naweza nikasema hivyo. Of course huwezi kumpa kila mtu namba, lakini mioga na uoga na kitu fulani, nafikiri kila mtu anayo. Unaweza tu ukamwona mtu ukasema huyu naweza nikaongea naye, huyu naweza nisiongee naye. Inatokea tu.
Okay.
Kwa hiyo alivyonipa mimi, yani mimi nilichukulia tu kawaida. Kwa hiyo kama mtu akinizingua kwenye simu na kublock au nakupotezea tu.
Okay.
Wala nanilie.
Na wakati huo MC anaomba namba na ukampatia namba. Alikuwa anakucheki kila siku unasema anakuandikia message.
Yani alinicheki baada ya sherehe. Sasa kitu kingine nimekijua hapa, kumbe siku hiyo ndo kanunua hiyo BM. Sasa usiku wake anaponipigia, akanipigia, mimi hapa ndo Pilipili hapa. Nikamwambia, sawa, ushaondoka. Nishaondoka, niko na BMW yangu. Sasa
Sasa utoe mikwala kidogo pale, asichukulie poa.
Baadaye
Utoe mikwala pale.
kumbe ilikuwa siku ya kwanza. Sasa mimi nikasema huyu yani BMW inahusianaje na kuondoka? Niko na BM hapa, nikufuate? Nikamwona nifuataje?
Usiku.
Nikamwona nifuataje usiku? Mimi naweza nikakufuata. Niko na BM hapa. Yani kila saa nairudia BM. Sasa mimi yani sikuwa na hivyo, yani nashangaa wewe aseme BM. Nasema ila huyu kaka huyu naye.
Kwa hiyo hakukupata siku hiyo, akuku.
No, siku hiyo wala hakunipata, wala kesho yake hakunipata. Nafikiri ndo siku hiyo alikuwa anasafiri, akaenda Dodoma. Alipoenda Dodoma, jioni yake akanipa simu niongee na mama yake. Akasema, mama, ongea na mama hapa, nimemuelezea kila kitu.
Ndu.
Nikasema huyu mbona kama anakuwa serious, alafu mimi hata yani siko serious. Ila tu nikaongea na mama pale tu kwa heshima zake nikampa. Akaniambia tunaenda sijui wapi kwenye kaburi la baba na nini, nikaongea na mama pale vizuri. Then akaenda sijui wapi Arusha sijui na nini. Siku alorudi ilikuwa ndo msiba wa Masogange. Ndo amerudi Dar. Kwa hiyo alivyorudi pia tukashindwa kuonana. Atabidi aende kwenye msiba na nini na nini. Kwa hiyo akawa tena busy busy, akaenda Mbeya na nini. Kwa hiyo ilichukua muda kuja kuonana tena.
Kwa hiyo ilichukua kama muda gani mpaka amekuja kuonana?
Hivi miezi miwili au
Kama miezi miwili. Kama miezi
Miezi miwili.
kama miezi miwili.
miwili.
Alitumia gia gani kukuingia? Maana wanaume siku hizi wana gia nyingi. Alitanguliza gia ya BMW kidogo.
Alitanguliza BMW, yani mimi sikumuelewa kwa kweli.
We
Yani BM kivipi? Ndio maana hata kila kitu anachokifanya nilikuwa nachukulia ni utani.
lakini kabla mjaonana miezi yote miwili alikuwa ashaku approach, ashakwambia kwenye simu kwamba ashakuonyesha hisia zake.
Yaani siku hiyo tu siku ananipigia simu ananiita mimi mke wake. Na wala hata hajaniambia kama ananipenda.
Acha bana.
Kwa mimi nikawa tu namchukulia poa.
Ehe.
Kwa hata kadri siku zinavyozidi kwenda ndo anaongea saa nyingine serious sijui.
Mimi nakupenda kabisa, sijui nini anaongea pale.
Mhm.
Mimi najua ni kawaida wanaume kusema hivyo, nakupenda na nini.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo akawa anaendelea hivyo hivyo, akiamka mke wangu umeendelea, yani anafanya zile care.
Eh.
Umeamkaje mke wangu? Si umekula, si umefanya nini? Mimi sasa hivi ndo nasafiri, hata sijamuuliza.
Mm.
Yeye ndo ana yani anajitengeneza mazingira hayo.
Anajitengeneza. Ehe.
Basi kwa miezi huko kaendelea. Basi na mimi kamoyo kakaanza kuyeyuka.
Mm. Okay.
Yes.
Lakini tunajua kwamba wakati mwingine unaweza ukawa haukuwa kwenye position ambayo ulikuwa nayo. Wakati anaanza kukwambia, anakuuliza mke wangu umeamkaje na nini na nini, ulikuwa unajisikia vizuri?
Of course nilikuwa najisikia vizuri. Unajua wanawake tunapenda mtu ambaye anakutake care, eh?
Mhm.
Mtu ambaye anakuuliza hivyo na nini. Tunapenda vitu ambavyo, yani mtu anakufanyia vitu ambavyo unaona unafeel kabisa huyu mtu ana attention na mimi.
Mm.
Kwa kama hiyo mke wangu umeamkaje, mimi nilikuwa najisikia vizuri. Tena nilikuwa niko single.
Eh.
Basi najisikia murwa kabisa.
Ulikuwa unampenda, ulikuwa unapenda lakini ulikuwa humwambii kwamba unapenda.
No, nilikuwa sijampenda, nilikuwa na enjoy comedy yake kwa iko kipindi cha mwanzo.
Okay.
Hapo nilikuwa sijampenda kabisa, hata anavyoniita sijui mke wangu, sijui nini.
Eh.
Sema sasa baada kama kupita kama mwezi, mimi nikaa na miss sasa vile tunavyo chat na miss. Kwa kama kikaa kimya hivi, mbona hajanitafuta huyu?
Mm. Yeah.
Labda mimi ndo vipi uko poa? Niko poa mke wangu, niko busy na nini.
Alikuwa anakuchunia, ulikuwa unamchunia makusudi nini?
Si unajua ukienda sana hivi unakuwa kama unampa nanilio ambayo niende kidogo nichune alafu nimsome nini, nilipoona narudi nikaona na ngoja tuende naye taratibu taratibu.
Eh. Eh. Uangalie. Eh.
Baadaye anakuja kuelewa.
Kwa hiyo baada ya kuwasiliana hivyo nini, hiyo miezi miwili mmeonana, hakukwambia neno jingine lolote, mlijikuta tu mmezama.
Aliniambia, kaniambia mimi nakupenda.
Mm.
Sasa lakini sasa yeye alikuwa ananili, alikuwa hayuko serious.
Mm.
Yaani alikuwa hayuko serious. Alikuwa ni wale watu ambao kama labda hivyo, yani alikuwa anafikiria labda mimi I am cheap kama hivyo anavyofikiria anakutana na wasichana wengine.
Mm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo mimi yani mimi na misimamo yangu na maisha yangu ambayo ndo nimekulia.
Mm.
Of course hata alivyoniambia hivyo mimi nikamwambia sawa. Lakini yani kado naomba nikuchunguze zaidi kwa sababu mimi nilikuwa simfahamu.
Mhm.
Hata hiyo background zake nimeanza kuzisoma yani hizo siku sasa ndo naanza kuingia YouTube, huyu MC ndo nani, nasoma zile skendo zake, nazipitia, napitia page yake, yani namchunguza ni mtu aina gani.
Mm. Mhm.
Then nikaanza kutaka kumjua who is Emmanuel. Kwa baada ya kukaa kumjua Emmanuel, basi nikaona basi anafaa.
Okay.
Yes.
Misimamo gani ambayo ulikuwa nayo?
Ni kama hivyo, labda yeye anataka muda wote akuone. Kama hivyo, kama usiku ndo amemaliza kazi, naomba nije nikuone.
Mm.
Mimi huwezi kuniona muda huo, nakaa nyumbani kwetu au sometimes nakuwa niko kanisani kwenye ibada, kwenye mkesha.
Eh. Mm.
Au kama ikiwa mchana, naomba nikuone sasa hivi saa 8 au saa 9. Naambiwa ingija hapo utaniona tu 1 hour. Baada hapo mimi naenda kanisani kwenye ibada.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa niko mtu wa busy sana na kanisani.
Mm. Mhm.
Hata mimi nijua labda ile itamfanya labda ndo aondoke. Kumbe kwa zangu busy na kanisani, yeye ndo ikamfanya azidi kunipenda.
Mm. Okay.
Yes.
Mkapendana, mkazama.
Yeah.
Kwa hiyo mlizama officially lini? Officially mlizama lini?
Officially niweze kusema kama ilikuwa kama mwezi wa 6, eh? Mwezi wa 6 ndo ulikuwa umeenda si Arusha, I think, yeah.
Yeah, kwenye mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 mwaka 2018.
Yeah.
Yes.
Okay. Na hapo hamkuwa mmekwenda public?
Yeah, tuko tumeenda public.
No.
Hamkuwa mmekwenda public.
Yeah, tulichukua muda.
Yani public huyu alikuwa anaenda nayo ni zile kuposti kama anavyoposti harusi. Sasa kwenye ile harusi, baada ya kuposti maharusi akawa ananiposti picha zangu sana mimi na video zangu sana mimi hapa.
Ah.
Lakini sio kama anaposti labda kwa kuongea kitu.
Mm.
Kwenye ile
Yani kama sherehe nyingine yani.
Ah.
harusi ambayo tuliona ambayo na yeye alikuwepo yani.
Eh.
Kwa hiyo nilipost picha za huyu nyingi kiasi ambacho mpaka maharusi wakawa hawajulikani. Mpaka maharusi wakamind. Sasa mbona huyu anti anaonekana wakati sisi ndo tumekulipa wewe?
Eh.
Huyu ndo anaonekana anawekwa sana na ndio sio bwana harusi bibi harusi.
Eh bana. Kwa hiyo process zote umefanya za kumchumbia, umeenda kwao kujitambulisha tayari?
Ya kabisa officially, yani full kabisa.
Kabisa.
Yani hapa tunasubiri sherehe tu, lakini mambo yote ya msingi yale yani yameshaisha kabisa, ile full ya mahari na yenyewe imeshapita kabisa, imemaliza.
Eh. Mahari mmemaliza? Du, bana uko serious?
Yani kabisa.
Eh, bana.
Yani mahari ilipigwa siku ile, mahari imepigwa ndani imemalizika, hapo ndo tukatoka pale nje sasa.
Eh. Okay.
Tukapiga goti nini pale tukamaliza.
Eh.
Kwa hiyo yani vitu vyote vya msingi fresh.
Philomena, wakati anakutokea ulikuwa una mtu?
No, nilikuwa sina mtu, nilikuwa single. Kwanza kabla hata huyu sijaona naye nilikuwa nishakuwa single kama miezi 6.
Mm.
Kabla.
Nilikuwa sina mtu ya kabla ya huyu hata hajaja.
Ehe.
Ilikuwa kama miezi 6, miezi 6 5 hivi.
Maana baada ya wewe nyinyi kwenda public, zilitoka picha za wewe na mwanaume mwingine, umeposti, ulikuwa tena kwenye mahaba mazito kabisa.
Yes. Kawaida tu.
Ilikuwaje hiyo moment? Na ni kwa sababu gani hizo picha zililetwa wakati huo?
Mi nafikiri kwa jinsi ninavyoamini, unajua shetani, mi nasema ni shetani. Si mlaumu mtu aliyetoa hizo post na nini. Na shetani anaweza akamtumia mtu yoyote na akatumia kitu chochote kile mradi tu akukwaze. Labda uone ulichokifanya sio kitu cha muhimu. Kwa hiyo baada ya ile kuvishwa pete, mwenyewe nakumbuka hata kuna siku niliota ndoto fulani hivi usiku, afu nikamwambia huyo, yani naona kama vita fulani hivi, umeona? Then nikajikuta kama yani mimi mwenyewe na feel kama ile fulani nilikuwa nayo kama something yani haiko sawa. Kumbe ndio sasa akaja hayo maskendo, mapicha. Lakini nashukuru Mungu mimi waga muwazi. Nilishamueleza kila kitu huyu. Nilimueleza hizo picha aliziona, tena aliona nyingi zaidi ya hizo ambazo, zaidi ya hiyo ambayo imetoka.
Kabla ama baada ya kutoka?
No, kabla anazijua kabisa yani.
Okay, yani before wewe hujashambuliwa kwenye internet, aliziona kabisa.
Alishaziona.
Aha.
Yes.
Ehe.
Kabla yani internet hawajanisema na nini, alishaziona.
Okay.
Kabisa nazo anazijua picha hii na hii na hii na hii.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wala haikusumbua. Kwa hiyo sisi tulichukua kama kikwazo kwamba shetani ameona wivu kwa anatafuta kitu kingine labda kutu down. Kwa hiyo nafikiri watu wakati wanatoa alifikiri labda huyu hafahamu. Unaona? Kwa hiyo ikawa ubaya kwao, ukarudia tu kwao kwa sababu huyu anafahamu, sisi tukaenda tu kucheka.
Ulizichukuliaje bro?
Mimi nilicheka na most of the time kwa sababu mimi picha nilizoziona kuna zingine ambazo of course sio mbaya zaidi, lakini ambazo yani ziko labda kimapenzi sana kuliko hata ile.
Yeah. Ah.
Kuliko hata ile. Yani kuna ambazo labda wamemshika, amemsogeza karibu zaidi, labda anamkisi, labda anafanya nini, unajua ambazo nishaziona kwa sababu niona nyingi, yani picha nyingi, kwa sababu bibi yangu anapenda sana kupiga picha actually.
Okay.
And most of the time. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshazicheki muda mrefu kabla. Kwa hiyo nilivyoona imerushwa ile, yani tukacheka kwamba ndio ile basi. Sisi of course tulikuwa tunacheka tu. Yani tunaenjoy tukiona watu wamepost, wamefanya nini, yani tunacheka.
Okay.
Lakini kitu kikubwa ambacho ni nani nishukuru of course kwa mpenzi wangu ni kuwa muwazi mapema. Unaona, ni kuwa muwazi mapema, kuonyesha, kusema, kwa sababu nikajua angekuja na akasema bwana mimi sijai kuwa na mtu kabisa, au hamna mtu yote ambaye na nani hivi na hivi na nini. Umeona, mimi ningeona ile automatic lazima ningeyumba. Lakini kwa sababu alikuwa ameshanielezea, akanielezea huyu jamani hivi na hivi na hivi, tulianza hivi na hivi na hivi, tulikutana naye hivi na hivi na hivi na hivi, kama ichue ilikuwa hivi na hivi, lakini na sababu ya kuachana naye ni hii na hii na hii na hii, na niliachana naye muda mrefu, yani karibu miezi 6, kwanza kwenye mwezi wa 10 hivi nafikiri mwaka juzi.
10. Yes.
Umeona? Kwa hiyo sio kwamba nilipokutana na wewe kwa hiyo nilikuwa na mtu nikamwacha, nikishachana naye muda alafu nilikuwa nimeshayachukia mapenzi. Kwa hiyo katika muda ambao mimi nakutana na huyu alikuwa amesha hana issue na mahusiano, yani hana muda na mahusiano.
Okay.
Unajua ndio wale watu ambao wanajiapiza mimi labda sitokuja kuolewa tena au sito na
Okay. Eh.
Kabisa.
nini, unajua Au sitaki tena mahusiano tena, unajua?
Eh. Eh.
Au watu ambao no utakutana na mtu utampenda, mimi sidhani, unajua zile ya.
Eh. Eh.
Kwa hiyo na mimi ni furahi kwamba ni kuwa ni mtu ambaye nikuja kumrudisha kwenye kumfanya aweze kuamini tena kwenye mapenzi na kumfanya aweze kuona kwamba yani it is true, umeona.
Hizo zipo eh. Okay.
Kwa hiyo nilivyoona mimi zile picha, of course sikushtuka. Na mimi of course sababu nimeshazoea kuzinguliwa kwenye mitandao, na yeye nimwambia kwamba sasa hivi unapoanza kuwa maarufu au kuna nilia ni lazima, unajua when you are top lazima uwe topics. Wapo watu wataongea vibaya, utaongea vibaya, lazima uwe na ngozi ya mamba, umeona. Kwa hao watasema hivi, wengine watakuja watasema hivi, wengine watatunga hichi. Kwa mimi nilivyokuwa naona kila akiposti vile, huyu akiongea hichi, akiongea, mimi nacheki, tunacheka basi tunaendelea. Na most of the time kipindi hicho tena ndio tulikuwa karibu zaidi kuliko
Okay.
Yeah, sana yani.
kipindi kingine.
Ah.
Yani inakuwa sana mpaka jioni au mpaka usiku namrudisha. Like most of the time tunakuwa pamoja mpaka kanisani, like most of the time tunakuwa pamoja. Yani hamna muda ambao mimi niko mwenyewe, huyu yuko mwenyewe. Labda ni usiku tu akirudi, huyu akirudi hivi tena tunaendelea, labda tuna chat labda nini ya.
Okay. Okay. Na hizo picha zipo mpaka sasa hivi?
Hizo picha? Hapana, zinafanya nini sasa?
Mlizidelete.
Tulizidelete zote.
Tuzidelete mapema. Na huyu anajua mimi nilikuwa sipendi kabisa ziona ya.
Mkachoma kabisa.
Tena nafikiri aliziona kwa sababu unajua hizi simu zinakuwa zinahifadhi kwenye Google. Yes. Kwa hiyo ndo zikaja zikajirudia kwenye Google, sasa zikaonekana. Ndo nikaonyesha nikamwambia, tena nilichokuwa nakuhadisia ndo hiki hapa. Nikaa namuonyesha. Then baada ya kuona tukazifuta.
Okay. Kwa hiyo haikuharibu chochote kati yenu.
Wala haikuharibu chochote.
Yeah.
Sawa. Mama yako alikwambiaje? Kwanza baba yupo?
Baba.
Maana alisikia ametajwa mama tu.
Mama yupo.
Na baba yupo.
Baba naye yupo.
Wanaishi pamoja.
Hapana.
Ah, okay.
Yes.
Na umeenda kumtambulisha MC Pilipili nyumbani kwenu. Na mama anajua kabisa alikuona kwenye sherehe. Kisa kimeanza kwenye hali ya kawaida kabisa.
Anajua.
Mama amechukuliaje?
Yeah. Up by the way, ngoja kabla hajajibu hapo. Hiyo siku ambayo mimi nilimuita hiyo siku hiyo siku ambayo mimi nilimuona nikaletewa namba. Nilipoletewa namba tu ile usiku nilijua leo siwezi kulala. Kwa hiyo natembea na hapo nakuja ndo na approach Mwenge. Nimeshampigia simu huyu. Ndio ananiambia tupo hapa na zawadi zawadi sijui nini tunaongea na mama tupo naye hapa.
Ah.
Hebu nipe mamako yani. Niko excited yani.
Ulijilipua vibaya mno.
Kaji ni mama nikaongea naye nini kidogo pale. Naye mamake yuko ni mpole sana afu ni mtu wa Mungu sana. Kwa hiyo anacheka tu anafurahi pale nini. Kwa hiyo amechukulia ya sawa. Na mimi of course sikuwa na uoga wowote tofauti na mahusiano yangu mengine yoyote yani ambayo nilikuwa naogopa labda wazazi, lakini huyu nilikuwa niko huru yani niko fresh yani. Kwa hiyo nilikuwa niongea naye kabisa kabla.
Umewahi kukutana na msichana mzuri kama huyu kwenye maisha yako?
Oh, kwanza. No, nafikiri hapana.
Kweli?
Hapana. Yani nafikiri kwenye wasichana labda unaweza kuwa na kitu kimoja wapo. Unajua unakutana na msichana bwana mkali sana ila hana sura bwana. Kwa hiyo anakupa kazi mkubwa. Unajua uko na msichana ambaye amejaliwa vizuri afu sura hana. Yaani washikaji zako hata wakija pale unaambia da una shemeji yenu mkali, ngoja ngoja asimame. Akisimama hapo yani akisimama hapo au kuna mwingine sura anayo lakini akitaka asifiwe sana labda mtangazaji wa taarifa ya habari akatiwe hapa. Ila akionekana paka hapo unamweza kwa nini uko mmoja? Lakini huyu ndio msichana ambaye kuanzia juu mpaka chini ana kila kitu ambacho mimi na appreciate ama nilichokuwa na dream.
Okay.
Na ndio maana one of the thing ambayo nilia I wanted my dad. Mimi of course babangu amefariki, lakini nilikuwa nataka baba awepo. Alafu na uhakika kabisa kwamba baba angekuwa hai angemuona huyu msichana. Baba kama baba. Unajua kuna mama alafu kuna baba. Unajua mama anaweza ana mambo yake, huyu msichana jamani anaweza kupika, huyu msichana anaweza sijui kufagia, lakini baba kama baba, yani yeye mwenyewe yani lazima tungekuwa na ile man talk ile mwanangu bwana, pamoja na yote mwanangu mtoto na chuma yani naam.
Umechukua chuma. Umelenga.
Kwa hiyo nafikiri katika nani yote huyu ndo she's the most beautiful I see, yani ambaye nimekutana naye.
Okay.
Asante.
Oh.
Shemeji, wakati unaenda kumwambia mama kwamba bana jamaa yuko serious, ilikuwaje hiyo moment?
Yani labda nianze nirudi nyuma tena kidogo. Baada pale alikuwa ananiposti posti, maneno yakawa mengi, yani mengi. Mpaka nyumbani akaniita kikao. Wewe huyu vipi? Mbona kama anakuchafulia hivi, kama ndo asipokuoa wasanii hawa sijui nini. Kwa yani mwanzoni, yani unajua yani wako hafu hafu. Mwanzoni nini? Mimi nikasemaje? Nikasema hata yule mwingine pia nilikuwa naye. Alikuwa ananiposti pia na tumeachana na wala haijaribu kitu. Kwa hiyo kama huyu kama mambo yasipoenda basi. Kwa hiyo nikaa namtia moyo. Lakini mamangu nakumbuka hiyo siku aliniambiaje? Akasema mwanangu ndio. Anaweza akawa kweli au sio kweli, lakini tuombe. Tuingie kwenye maombi. Nakumbuka niliingia na mama kwenye maombi, tulifunga 1 week.
Kwa ajili ya Pilipili.
So kwa ajili ya Pilipili. Kwa yani ambacho tufanye tufunge ni kwamba labda awe serious.
Yeah. Yeah, nimekuelewa.
Yani kwa sababu mama yani wote subiri kwanza, hebu subiri, nisubiri kwanza nimalize.
Si ndo Pilipili sasa awe serious baby. Au mlifunga mnaombea amani ya Tanzania?
Mbona unapenda kuniingilia? Subiri kwanza.
Yaani mlifunga kwa ajili ya Pilipili. Unaona haya?
Tulifunga kwa ajili ya wanaume wote.
Anaona.
Ambacho kwa kinatumiza sana ni yale maneno hasa ya ndugu na nini, kwa mama anaumia, umeona? Hebu basi tuliombe mwanangu ili jambo liwe la kweli, lisije likaharibika. Umeona? Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi, nakumbuka tukaombea wiki nzima. Kwa hiyo tukaambia Mungu kama hili jambo ni la kweli, basi litimie. Na kama sio la kweli, lipotee basi, yani liondoke bado mapema, yani lisiendelee kuwepo, likaja kusababisha maumivu makubwa zaidi. Kwa hiyo nakumbuka tukaingia kwenye maombi wiki nzima, Tunaombea tu hilo, tunamweka mikononi mwa Mungu.
Hallelujah.
Sasa hapo tunamweka washawasha mwenyewe. Akienda huko Mungu jamani, watu wengine wasimuwashe.
Ninamleta pilipili bwana, mfunike bwana. Mzungushie moto.
Kwa hiyo mkafunga wiki nzima.
Yeah, tukaingia kwenye maombi kama wiki nzima, then tukatulia. Kwa baada ya hapo kwa tukaona changes. He, huyu akaanza kusema kweli Mungu anajibu jamani. Akaanza kuniambia nafikiri mwezi wa 10 nije nyumbani kujitambulisha. Au mwezi wa 11. Kwa hiyo sasa kwenye kujitambulisha hapo akawa yuko sana busy na booking za sherehe. Kwa hiyo tukawa tunakosa time ni lini aje nyumbani. Kwa hiyo tukaja kupata mwezi wa 10 tarehe 1 ambao ndo washenga wakaja sasa. Wanasemaje ile mwanzo? Kuja kuomba kuleta barua posa mwezi wa 10.
Kupeleka kuleta posa ya.
Basi walivyoleta pale wakasema tutakuja hivi karibuni na nini. Kwa hiyo mwezi wa 11 ikashindikana, mwishoni wa huo mwezi ikashindikana, mwezi wa 12 ikashindikana. Kwa hiyo tukaona Mungu ameipa kibali hiyo tarehe 5 Januari. Kwa hiyo ndo tukasema basi hiyo tarehe 5 Januari ambao huyu atakuwa amemaliza mambo yake na huku pia watu watakuwa wamemaliza mambo ya sikukuu tu tumetulia wote, then alete mahali.
Kwa hiyo tarehe 5 Januari akatimiza.
Januari ndo akaleta na kilio kikaliwa pale, watu wakalia vizuri.
Ah, ile ndo siku ya nani? Ndio siku ambayo ulilia.
Ya, yani hiyo ndio mahali sasa tulivyoandikiwa bwana mje hivi na hivi na tukajipanga pale, nikajipanga na watu wangu. Sikio nikawashtua tu kibao bwana, mimi naenda kupeleka. Na unajua kuna watu kibao ambao wengine walikuwa hata hawaamini. Kama rafiki yangu, kuna rafiki yangu mmoja, ni mzee wangu of course, ila ni mshikaji, anaitwa Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la Tanzania. Sasa yule mzee alifika, kwa sababu tulikuwa tunakutania Kibo pale. Kwa yule mzee alifika Kibo pale, yani alifika Kibo pale kama kwenye saa 8 8. Mimi niwaambie bwana tukutane saa 7, yeye akafika kama saa 8 hivi. Saa 8 akaanza kunitafuta mimi kwenye simu sipokei. Alafu akakaa mpaka saa 9 sitokei. Akaanza kusema au bibi kaahirisha nini? Watu wengine wakasema jamani, au hii au siku ya wajinga jamani. Huyu bibi bwana, huyu mtu wa mizaa mizaa anaweza hapa tukasubiri na asije mpaka kwenye saa 9:30, saa 10 kasoro mimi ndo nakuja kutokea pale. Mimi wanakuja kufika wanangu akina Linux, moja moja wasanii wengi walijitokeza pale na wengine wanakuja kufika mpaka pale. Na mbunge wangu wa Dodoma naye pia Mheshimiwa Mavunde na pia alikuwa na issue moja ya waziri Morogoro. Alipomaliza tu akaanza safari kuja. Na kuna mheshimiwa wetu Juma Aweso ambaye ni naibu waziri wa maji, pia ni mbunge wa Pangani, naye pia alikuwa anapanga sana kuja. Kwa hiyo kwenye kuona ni kwamba kitu hicho nataka nikakifanye kwa uzito, kwenye kila nayemwambia anakuja, akiniambia anakuja, naona kama siamini hivi. Kwa hiyo nikamwambia watu kibao, yani watu wote wakaja bwana. Pale Kibo pale watu walijaa. Palikuwa kama mnaenda sehemu gani? Mimi nilikuwa mtu anafika nauliza bwana, au unaenda kwa ajili ya pete tu au harusi? Kwa sababu watu wanaanza kuelekea kwenye 200. Unaona? Mimi ndio nimeambiwa nipeleke watu kama 40 hivi, yani kama 40 60.
Bwana.
Watu wanasoma kama 200 hivi. Mimi nimefika pale nimekuta watu kibao wananisubiri yani. Nikaona bwana hii inakuwaje basi? Sasa wewe tangulia mbele. Umeona? Nilipoanza kwenda mbele pale mpaka matrafiki ilibidi waingilie kati kusimamisha magari mengine, kwa sababu magari yalikuwa kama 60 hivi msululu, yani wanatembea. Mzee nyuma kwa watu, kila mtu anayekuja pamoja na gari. Maana nikaanza kushuka nikasema sasa hawa wanaenda kunipa heshima ukweni. Sasa mimi sinaoa kwa haya. Basi haya walipoanza kuona na mume ndio huyu. Unajua ukienda vile nasema magari yanashuka pia, hata ukasema jamani mahali haijafika yote, anajua kwa vyovyote lazima atatoa. Sababu gari ziliteremka sio mchezo pale.
Kwa hiyo ilikuwa ukumbini kumbe.
Ya, ilikuwa kwao. Ilikuwa kwao.
Ilikuwa nyumbani.
Na of course kwa nyumbani kwa anko wake ambaye anko wake huyo Rwangisa, huyo Mike, ambaye siku ile ya harusi ile ndio ilikuwa harusi yake.
Okay.
Na akawa anamuoa huyo Hanifa. Sasa ndo kwao sasa ndio tukaenda.
Okay.
Ndio maana akanataka kunichenjia bwana, wewe umechukua kama milioni 2 kuwa MC kwenye harusi yangu.
Okay.
Hapo kwenye harusi yangu umefanya mambo yako ya kibinafsi, umeingiza mambo yako mahusiano kwenye harusi yangu, umepata mke. Ile hela yangu sasa. Hela yangu naomba urudishe. Lakini tukaenda kufanya kwao, yeah.
Bana. Mi nataka nijue ile siku ya wewe kulia. Ni Ni tofauti.
Yep. Yeah. Yeah.
Siku za kutoa kumvesha msichana pete, msichana ndo mara nyingi analia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mara nyingi inakuwa ni surprise, hajatarajia. Labda wanaume ni wengi wamepita kwake lakini hawakuwahi kufikia kwenye level hiyo.
Yeah. Yeah.
Alikuwa na dream kupata hapo hiyo nafasi.
Yeah.
Lakini wewe ndo ukalia instead. Mzee ukatiririsha machozi.
Nasa,
Kwanza mimi najua wewe ni msanii, wewe ni mchekeshaji.
yeah.
So nilikuwa natamani nikutana na MC Pilipili nimuulize, alikuwa anaitengeneza kisanii anatupanga ama ilikuwa real?
Bwana, ilikuwa real.
Kweli?
Yani kabisa, yani ile ndo moja kati ya vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha. Yani ni very serious, ile emotion, kwamba inatokea emotion ambayo haujapanga. Mimi nilikuwa most of the time nikiona shughuli labda mtu amelia, labda au mtu ameimba, labda mtu amefanya kitu fulani, anasema ni sikutegemea kabisa. Yani sikutegemea. Mimi nikasema kwa nini usitegemee? Wewe kwa nini usijipange sio nini? Na mimi niliingilia kati kwa sababu mimi unajua moja kati ya comedy ambayo ilinipa umaarufu sana nilipoingia Dar es Salaam, nilipoanza kukaziwa kwamba unaiga comedy labda za kina Eric Omondi, comedy za kina nani, tunga comedy yako mwenyewe. Ni comedy yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inahusu mambo ya pete, ambayo kwenye hiyo comedy yangu ya pete ilikuwa inawalaumu wasichana kwamba msichana unakuwa unajua utavalishwa pete na kila kitu, mpaka mna plani, mpaka nakuita kwenye hoteli, unaenda mnaonekana mmekaa wawili pale, anaanza kukwambia close your eyes, unafumba macho, alafu anakushika kidole cha pete, na unajua kabisa kidole ulichoshika sio kidole gumba, ni kidole cha pete. Bado unauliza baby what are you going to do? Wakati unajua ni kidole cha pete, pete inaingia, baby what is going on? Wakati serious unaonekana pete inaingia, na pete ukifungua hivi, oh my gosh, is this for me? Wakati mko wawili hapo unaweza kumwambia mtu yeye mhudumu. Sasa kwa kutumia comedy hiyo, nikamwambia bwana baby, wewe tumeenda na mimi nikamwambia ile pete mimi sijanunua Mwenge, sijanunua sehemu za kawaida, nimenunua pete ile kwa lugha ya Kiingereza. Unajua ni pete unanunua kwa kuuliza how much is this? Can you give me that? Anakutajia ni USD. Na unajua ukitajua kitu kwenye USD ni ngumu sana kusema nipunguzie, unajua nani anaumwa, sababu huwezi sema in English. Nikachukua ile pete siku hiyo nikamjaribia, nikamwambia baby, sasa wewe ushajua unavishwa pete. Pete ushaiona. Mimi naomba jitahidi sana siku hiyo usije ukalia pale. Umeona? Sio yeye, yani jitahidi sana Nikamkataza kabisa.
Mlikuwa pamoja, mlikuwa nchi gani?
No, ilikuwa nani? Posta. Nikamwambia baby, nikija kukuvisha pete pale, naomba usiangue kilio. Wala usiseme, oh my gosh, usiseme hivyo. Kwa hiyo yeye akasema basi mimi nitajitahidi sana. Na most kwa kweli huwa ananisikiliza sana. Na huwa hapendi kufanya kitu ambacho mimi sitaki au hichi sitaki au hichi sipendi. Unajua akasema bwana mimi nitajitahidi sana siku hiyo nisilie yeye. Mimi plani yangu nataka nijue muda ule ambao nitakapokuwa namvisha pete, lazima nifanye kitu fulani cha comedy because this is my day, na mimi najua kwamba mimi bwana ndio king wa comedy. Kwa hiyo lazima kila mtu ata expect kwamba Pilipili what funny alifanya kitu gani. Kwa hiyo nikasema comedy yangu kwanza ambayo nimefikia kichwani, nikasema nitajifanya nimepoteza pete au pete sioni. Yaani pale tukishaambiwa unataka umvishe, nitajisearch sina pete na sio mpaka nilikuwa nimevaa kofia nijifanye sina pete nini, alafu baadaye ndo nijifanye nimeona pete, alafu nimzingue hapo kwenye nyuma nani hivi mkono kama anacheza kung fu, alafu nirudishe, alafu ndo ninanilie. Mimi najua hata hiyo mbona ina trend tu fresh. Yaani hiyo ndio it was my plan. Umeona? Kwa hiyo ndio maana ukiangalia ile video hata wakati nachukua pete ile naifungua ile, nilikuwa nafungua kwa comedy. Yaani najifanya kama ngumu kufungua, wakati ni rahisi, lakini najifanya nafanya hivi, najifanya nafanya hivi nini. Umeona, naangalia nashtua shtua nini. Na huyu alikuwa anacheka pia, anajua Pilipili atafanya comedy hapa ya hatari. Nikaenda chini. Nilipopiga magoti katika ile ambayo sikuitarajia. Yaani ndio nikaona hayo mawenge mawenge. Bwana, hii ni emotion bwana, ni kitu ambacho huwezi kuelezea, lakini yani nikaona kama nimekuwa overwhelmed. Kwanza aina ya watu, alafu huku kwa anko wake ni kama boko hivi, ni ndani ndani sana. Kuna watu ambao unakuta kama Mheshimiwa Mavunde, simu yangu mimi imeshazima muda mrefu, lakini ametumia namna yake kupigia pigia watu mpaka amefika. Huyo Masenje Kadogosa, mheshimiwa mkurugenzi wa nani wa shirika la reli, amekuja mpaka pale. Kuna waheshimiwa wengine madiwani na nini na washikaji zangu marafiki wa sana. Nimeona watu wengi sana. Alafu mimi Dodoma natoka kwenye familia maskini sana.
Sana, yani sana, unajua. Yani tumetoka kwenye familia maskini sana. Na kiasi ambacho kama mimi ningekubali umaskini ambao walikuwa nao babu zetu ambao walikuja kwa wazazi wetu uendelee kwangu, hapa tusingefikia. Yani mimi singefikia, nimeweza kuwaleta ndugu zangu, mama zangu wadogo, mama yangu mzazi yupo kwenye watu wa heshima, watu wengi. Mimi ile ilinishika, alafu kuona baba yangu mzazi hayupo, umeona, alafu niliwishi sana angekuwepo. Yani nikawa overwhelmed, ndo maana kile kilio na machozi yakaja. Ilikuwa ni hiyo, yani hisia za namna hiyo za nilipotoka, sehemu nilizopitia, alafu jinsi zamani nilivyokuwa nafikiri itakuwa rahisi tu kwa sababu mimi nitakuoa nikiwa na miaka 20. Yani nipende sana, nilikuwa nafuatia mambo ya dini. Nilikuwa nasema no, nilikuwa soma vitabu, naona wazungu anaoa na miaka 18, 19. Naona wanafurahi sana, ni muda ambao unakuwa na mke muda mwingi nini fresh. Kwa nilikuwa nataka sana nione nikiwa na miaka 20, na mimi kwa sababu toka nakuwa watu walikuwa wananipenda sana wasichana. Na ndio maana nilikuwa hata natumia ile comedy yangu nasema oh my gosh, yani kama inti yangu kubwa. Na Fauzia mwenyewe alinisisitiza, Fauzia yule wa Clouds aliniambia tumia hiyo oh my gosh, sababu wasichana wengi wanapenda na wengi wanakubali. Na mimi toka nikiwa sekondari wasichana ndio walikuwa wengi, yani ikifika hata saa 4 ile nilikuwa siwezi kupumzika, yani wadada wanapenda hata, yani mtu adisie pigisha story anakuchukua tena, pigisha story anakuchukua tena. Kwa hiyo nikajua huyu no, yani hicho ndio kitu ambacho ana appreciate. Nikajua nikifika mimi miaka 20 I will pick kutoka kwenye mafansi wangu wa kike mmoja tu, dada naomba nikuoe, na muoa basi. Lakini baadaye nikaja kuona bwana, kupata mke wa kuoa is something else bwana, yani is something else. Kwa hiyo kuja kufikia kwa mke wa kuoa hatimaye ndio huyu. Yani mimi nilikuwa nimesha hasu kinoma. Nilikuwa nimeshangaika, yani mimi nimeenda na mama hiyo siku ambayo nimeongea na huyu mpaka tumeenda paka kwenye kaburi la mzee. Of course, kwa sababu ya imani zetu tuzikuamini kuhusu mizimu, sijui watu waliokufa nini, lakini tulienda paka kwenye kaburi pale tukasimama tukaomba, na namkumbuka mama aliomba pale. Umeona, mpaka sema bana, hebu basi msaidie basi mwanangu apate mwenzake. Ni kitu kama hicho, kama akiongea na nini, unajua, lakini tukaomba pale, tukamwombea na baba, tukasafisha pale na nini, aichukue kitu kwa uzito. Na mimi ndo baada ya kutoka pale nikaongeza serious, nikaanza kuona kama vitu vinaanza kwenda. Hasa na kabla nilikuwa nimeshahangaika sana, nimeshakataliwa, nimeshakataliwa, unajaribu unaona kitakuwa rahisi, mbeleni akiendi vizuri. Kwa hiyo niliona kama nimekimbia mbio hivi ndefu, alafu nimefikia kwenye kile ile nini ile ule ambao unaenda mbele vile, unakuta kama kuna waya hivi ambao wewe ndio your winner, baada umefikia mwisho hivi. Na niona kama nimefikia sehemu hiyo. Kwa hiyo tofauti na kutoka jasho, nilikuwa na machozi yanatoka. Nika appreciate, yeah.
Yanatoka. Okay. Wengi pia wengine wamekupongeza kwamba bado umeonyesha upendo wa kweli.
Yeah. Yeah.
Lakini wengine pia wamekuponda, bana mwanaume gani unalia tena, mambo gani?
Wewe umetuaibisha.
Unajua si? Umetuaibisha bana. Watu wanaliaga sio wakipata watoto, sio wanafanya nini, mambo kibao.
Yeah.
Comments za namna hiyo ulizipokeaje?
Mimi of course ni afu mimi sikujua hata kama ingekuwa nini issue kubwa. Kwa sababu mimi yani kwa mimi yani I take it kawaida. Mimi of course mimi ni sio ni emotional guy, lakini most of the time ninapopata kitu ambacho kikagusa moyo wangu yani huwa lazima nilie. Hata siku hiyo nilikuwa nimelia, nilienda tena na baby tuenda kusaidia watoto fulani wa kituo kimoja Morogoro pale wakati wa my birthday.
Morogoro.
Nilivyoona wale watoto, nimezoea kuona watoto ambao labda wanauma miguu labda au wanauma mikono, lakini hao walikuwa yani kitu ambacho kinawasumbua ni akili. Kwa hiyo wengi yani unakuta mtu kakaa hivi, unakuta mtoto kakaa hivi. Alafu sasa unajua wale tumezoea kuona mmoja, unapoona kama 10 hivi, unaona kama amazing fulani. Kwa mimi hata kichwa kuona tu hivyo nililia. Na nilivyomuona huyu nikalia. Mimi nikasema mimi nilikuwa real. Kuna siku hiyo alikuwepo Chris Mauki ambaye ni mtaalamu wa saikolojia na is my brother na rafiki yangu, na alikuwepo Auntie Sadaka ambaye ni mamangu. Auntie Sadaka mimi baada ya pale kulia, mimi mwenyewe nilihisi kama nimezingua kweli, yani mimi mtu wa comedy, imekuwaje nimelia, yani ni usho yani sasa. Lakini Auntie Sadaka alipopita pale akaniambia kitu kilichonifurahisha kwenye watu kunipa mkono, umenifurahisha sana ulivyolia.
Acha bwana.
Ni kitu kikubwa sana, yani nimefurahi sana ulivyolia. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya kauli ambayo ilinifanya mimi ni celebrate kile kitendo. Nikishukuru, yani nione kumbe nimefanya kitu muhimu. Yani wewe alivyoniambia umenifurahisha sana huyu Auntie Sadaka, umenifurahisha sana ulivyolia. Na Chris Mauki akasema pale ulivyolia umefanya kitu kikubwa sana katika ulimwengu aliona, katika pia kwenye kukiona umefanya kitu kikubwa. Na mimi ndio nilifanya ni celebrate. Ndio maana mimi hata watu walivyokuwa wanasema bwana umelia bwana umetuaibisha, sijui chama cha Wanaume Dar es Salaam wametoa tamko, sijui Dodoma na wenyewe wakanikataa, chama cha Wagogo kina Bosi Ngasa bana, huyo ametuzingua nini. Kama no, mimi nilitii hisia zangu. Ndio maana wengi hata kina Linux sasa, huyu jamaa sasa kwenye harusi sasa ndio anaweza akatoa chozi la hatari. Sijui nini. Kama mimi I will always be true to my feelings. Mimi sina yale mambo ya unaliaje wewe ni mwanaume. No, mimi ni mwanaume lakini mimi ni human being. Kwani mbona kama kucheka naweza kucheka na mtu aje bwana kwani unacheka wewe ni mwanaume? No, mimi nacheka, this is my feelings. Kwa hiyo mimi siku hiyo ya harusi zikanijia feelings za kulia, nitaangua kilio cha hatari. Nitaomba hata mic. Naomba mic mchungaji, samahani. Naomba mic hapo. Kwa sababu mimi I will always be true to my feelings. Nikijisikia ni naenda. Tiririka, yeah.
Bana.
Yeah.
Ni kweli kwamba Philomena ulikasirika alipolia?
Nilikasirika.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Yaani sikutegemea, alafu pia kilichonikasirisha zaidi. Yaani wakati ile tukio linatokea pale, si tulichukua ni la kawaida. Hata mwenyewe niona la kawaida. Lakini sasa wakati ndo tumemaliza sherehe, nimefungua hivi ndo naingia Instagram, maana sijashika simu kama saa 5 hivi. Nafungua hivi Instagram nikiangalia kwenye Explorer huko, yaani nakuta tumesambaa sisi. Sasa kusambaa kila anachobonyeza hakuna mtu anayeongelea, utasikia ongea lakini kilichofanya alie nini? Mwingine huyu naye kujiliza. Sasa mimi alafu nakuta pale comment kama 200, yani tukio la muda mchache comment zishashuka. Nikaanza kumuuliza, hivi kwa nini umelia? Nikaanza kumbadilikia. Nikamwambia kwa nini umelia? Kwa sababu sasa pale yani mimi ndo nikawa najisikia vibaya watu wanavyomsema, yani najisikia vibaya kweli yani. Nikasema hivi kwa nini bado watu wampongeze imekuwa vice versa? Yani nilikuwa najisikia vibaya mpaka yani kila saa nikikaa kama siku tatu ilikuwa linanisumbua. Yani linanisumbua mpaka simu sitaki kushika yani nikiingia hivi nikiona post yetu naenda. Alafu sasa ndio ikawa ndo story sasa.
Haina moja kwa moja.
Ukiluka hii inayokuja ndio hiyo nyingine. Basi inabidi tu niweke simu pembeni, lakini nikaa najisikia vibaya zile wanavyomsema. Yani kwa nini wamseme yani hivyo?
Okay. Lakini yeye kulia ukuona tatizo kwako?
Yeah.
Kulia mimi sikuona tatizo. Huyu mimi nimekaa naye kwa muda mfupi au mrefu niseme, lakini mtu ambaye hawezi kuficha hisia zake. Cha kwanza, Pilipili ni mtu ambaye ana upendo. So kusema kwangu ana upendo kwa kila mtu. Na kila mtu anamheshimu, anamthamini vile yeye alivyo. Kwa hata hiyo tulivyoendaga Morogoro, hiyo ndio ilinishangaza. Alivolia. Tumeingia pale mimi mwenyewe wala watoto najisikia kabisa kulia. Nikasema sasa hapa nikae kidogo nyuma huku nisionekane. Lakini yeye alishindwa, alilia kabisa pale. Mama akaanza kumbembeleza, akasema oho, what is this? Unaona, what is this? Lakini sasa kadri unavyozidi kukaa naye anakuelezea, tunakutana na situation tofauti tofauti. Ni mtu ambaye yuko hivyo, yani ndio hivyo hawezi.
Okay.
Lakini sio kwamba kulia kwamba labda yeye ni weak. No, it's not weak. Kabisa, ni mtu ambaye ana misimamo yake. Kama ukikosea ni anakuweka chini, anakusema vizuri tu. Yaani anakusema mpaka unakaa sawa. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanamtafsiri vile, alafu najua sio ndo kinachoniuma.
Okay.
Yaani I wish kwamba niita hata na mimi labda niwaambie watu jamani, hebu njoeni niwaeleze kwamba sio, hayuko hivyo mnavyofikiria.
Okay.
Yes.
Alafu na kitu kingine, ile moment ile mimi nilivyolia na yeye alikuwa anaigombania. Sema yeye ananiambia mimi unajua siku ile nilivyoona watu mmejaa nini kabla, wakati ndo nimepambwa na nini, niko chumbani.
Wakati niko chumbani.
Umeona, wakati niko chumbani. Umeona machozi yalikuja kabisa, yani nikalia, nikachukua na nilia, nikajifuta nini, nikalia, nikaona da, yani hao wote wamekuja kwa ajili yangu, unajua? Yani akapata zile feelings zile. Umeona? Akalia kana Pipi hataki nilie pale mbele. Umeona? Kwa hiyo ngoja nilie huku huku nimalize. Umeona? Kwa hiyo pale sasa mimi nilivyolia pale baadaye kuja kunimind sana. Sasa yani wewe kumbe ulikuwa unanikataza mimi nisilie pale ili ulie wewe. Unataka kulia wewe, mimi ndio unikataza nisilie, najitahidi nisijalia, ulie wewe sehemu yako.
Noma sana.
Yeah.